Serikali imetoa kiasi cha shilingi bilioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa soko la kimataifa katika eneo la Mgandini, jambo ambalo litasaidia kuondoa malalamiko ya muda mrefu ya wafanyabiashara ya kulalamikia ubovu wa miundombinu ya soko hilo, kama ambavyo anatueleza Mariam Shedafa.
Ni ziara ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah ya kukagua hali ya usafi katika masoko ya Mgandini na Ngamiani pamoja na kuangalia bei ya bidhaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Nyinyi ni mashahidi, hapa pana uzembe wa wenzetu wa jiji la Tanga, halmashauri ya jiji la Tanga, uchafu katika masoko yetu, na bahati mbaya kila tukiwaambia huwa nafikiri bado huwa hawajatuelewa. Sasa naomba niwaambie kwa mara ya mwisho, nitakapopita tena pamoja na kamati ya siasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, tukipita tena tukiona takataka kama hali tulioiona leo, ndugu zangu naambia hakuna atakayebaki salama katika wale ambao wanahusika katika swala zima la usafi. Taka tunavyotukahifadhi sasa hivi, yale ni mambo ya kizamani, kuhifadhi taka kuonekana namna ile, halafu tuna wiki nzima, tuna mwezi nzima hazijaondolewa. Lazima tutoke huko, tunakuja na miundombinu ya kisasa ya kuhifadhi takataka zinapozalishwa sokoni.
Lakini kubwa ni kuhakikishie tumepambana, tumemuomba Rais Samia, tumemweleza soko la Mgandini kwamba miundombinu ni mibaya. Tumepata euro milioni 12, takriban bilioni 30.6 za kujenga soko jipya la kimataifa la kisasa hapa Mgandini.
Katibu wa wafanyabiashara wa soko la Mgandini, licha ya kupongeza hatua hiyo ya serikali ya ujenzi wa soko, lakini pia ameitaka halmashauri ya jiji la Tanga kutoa taka kwa wakati.
Kwa kweli hali hii haitupendezi. Tumesema sana na afisa afya, lakini ushirikiano ni mdogo. Sisi kazi yetu tuliopewa ni kukusanya taka hapa kuleta hapa, na tukileta hapa zisikae.
Soko lingine ambalo ujenzi wake unafanyika ni soko la mboga mboga la Mlango wa Chuma. Mariam Shedafa, Azam.